Kama ningejua singesaa.
Hakuna kuteseka, unateseka mzazi, unakaa poa na maisha yako
Ati utateseka mama ya nani?
Juu niko kwa dosi yangu, unajua dosi yangu aniachili.
inaendelea poa. Eh.
Huyu dosi yangu huyu aniachili, anipea kila kitu.
Eh.
Si ndio?
Lakini sasa hii aibu ni ya nini? Aibu ndio baya.
Baya.
Achana aibu, kwani kuna mtu anakulisha?
Unajua anaibisa huyu kijana yangu anaibisa. Imagine mpaka mikrofi yangu aliuza yote.
Huyo hata si kijana wako, aende na huko.
Huyu ni mang'aa, ni magaidi, ni gaidi.
Oh, ni gaidi ile baya. Sikuwa najua, kama ningejua ningetupa kwa gunia.
Baya.
Nipeleke nguruwe ama kwa choo, nitupe kwa choo. Kama ningejua ningetupa kwa choo. Wakati nilizaa yeye pale kwa medical, ningetupa yeye kwa choo, mimi nikubali sina mtoto kama huyu. Juu niko na wengine hajakuwa kaa yeye. Sasa mbona kuja kageuka hivi? Nimefanya nilikuwa nampenda akiwa na mwezi moja.
Unajua ni mbegu pengine katika mbegu zako ilikuwa
Nilikuwa nampenda.
Taro.
na mbegu moja baya.
Oh, ni sababu ndio wa kwanza.
Taro. Taro.
Ndio?
Alikuwa first born.
Wewe mwambie
Hiyo mbegu mbaya hiyo.
Alikuwa first born.
Kuwa na mbegu mbaya hiyo.
Kumbe ndio hivyo. Sikuwa najua.
Taro.
Hakika ningejua mimi.
Kazi tu ni unasema hapo huwezi iba, kazi tu ni kuiba pesa za wenyewe.
Lakini nikuulize mzee, mimi nawe mzee kuliko niliko.
Unaiba hadi baba yako mbwa hii.
Sasa tafanyaje?
Ni hiyo tu sasa mimi nimekuambia ni hiyo.
Vitu zenyu unauza ati ndo ununue kamera.
Ndio
Watu wa
Sasa tufanye aje?
tuchukue mama yake ndio
media maumbwa.
Oh, mama
ajitokeze.
Unauza hadi mbuzi za baba yako ununue laptop.
yake atuambie anakuja tarehe ngapi?
Ushanunua? Takuibia hizo zote umbwa hii.
Hata sio atuambie, akiona tu mama yake ameshikwa na yeye atajitokeza sasa akuje kujaribu ati kuokoa mama.
Juu anampenda sana mamake.
Taro.
Ndio nilikuwa nakuuliza ni nani anapenda
Juu lazima akuje.
Taro, taro.
katikati ya familia yenu.
Hapa hata
Anapenda mamake sana. Juu anakujaga na
Hakuna jambo lingine, ni saa hii hii tuende tuchukue mama yake.
ai ya.
Nakwambia taro.
Sahi utampata kweli.
wewe tulikuwa kwenyu na tukaona venye umeng'oa mamilango za baba yako.
Lakini mimi najua mahali anaishi.
Kama unajua basi ni
Mimi najua mahali anaishi.
Unataka kitu.
kuondoka, tunaondoka saa hii tuende tumuende.
Unang'oa milango ya baba yako ndo ununue
Atuambie kijana ako wapi?
Hata sio atuambie, sisi hatutaki atuambie.
kamera. Eh.
Tunamuonyesha tunamuonyesha na kamera sasa tuko na mama yako.
Modi uko na shida mingi. Kuja
Mahali
Na kama
nikuandike umbwa hii.
unajua
Kuja nikuandike, nitakubaia kamera.
hautajitokeza mama yako ako katika
Lakini ujue kitu ya kwanza hayuko mbali sana huyo kijana.
Nakubaia kila kitu, nizungukake ukiwa bodyguard wangu.
Hayuko mbali sana. Hajaenda Amerika.
Oya, abu toka nje. Oya.
Kuna mtu aliniambiaga naona pale pipeline.
Abu toka nje. Oya. Abu toka nje.
Ati alimuona pale SGR.
Oya, abu toka nje.
Sijui alikuwa anapanda hiyo Mugithi. Sijui apanda wapi. Ni nini baya? Kwani amegojeka huyu?
Abu toka nje.
Amegojeka. Ni nini baya?
Abu amka.
Nini baya?
Abu amka. Abu toka nje, amka. Enda huko. Enda huko nje.
Nini baya bwana? Nini baya bwana?
Toka enda huko nje. Abu enda huko nje. Abu nini na huku?
Ni nini baya?
Niliwaambia muache kumdunga hizo manini ma 13, nikamwambia mumdunge 12. Ona hii ujinga anafanya hapa.
Mzee mimi naona hapa ndio utaokoa hii maneno. We Soniko. Sasa iko aje bana? Unaona aje wewe? Lakini kama ningejua ningesema magaidi gaidi kama hiyo, kumbe ni gaidi kuliko wale wengine.
Hiyo zaidi ya haina.
Hii nimesikia ameiba pesa ya wenyewe, mabibi, mamama. Sasa ni nini sasa? Nini namsumbua lakini?
Sijui.
Sasa yani nakwambia mpaka ng'ombe zangu aliuza.
Namwambia wapeleke, namwambia
Akapeleka ati kununua sijui makamera, sijui nini.
mimi nataka
Na hiyo pesa ali mpaka hapa kando. Imagine kwangu sina hata madisi, hata naweza kula disi nifike nyumbani kule kadisi. Sina, hakuna yote alichota yote akabeba, sijui alibeba wakati gani.
wapeleke police station kawe ni mwanaume.
Nyumba akang'oa milango. Imagine nyumba. Hata hiyo yake iko hapo, hiyo nyumba yenye alibaki hapo, atini yake imebaki hapo. Naenda kuing'oa. Haki ya Mungu naenda kuing'oa yote. Nitaing'oa yote hiyo nyumba. Akikuja hapo tena hakuna mahali atakuja kulala.
Mimi
Nitaing'oa yote hiyo nyumba yake. Wacha nikwambie kitu moja.
nataka unaona sasa ile ujinga niliwaambia mwache kumdunga hiyo 13.
30.
Takufa.
Cheki.
Nini mbaya sasa?
Sasa sijui nimwambie nini, mimi nimeshachoka.
Umakweka. Sasa tafanya nini mimi sasa? Sasa mimi hiyo gaidi.
Nilikuwa nataka
Nikipata saa hii
ongea na wewe.
Nimekuambia ile plani ile tutatumia ni hiyo tu.
kichwa yake. Oh, ya bibi yangu.
Lakini hataumia sana bibi yangu. Juu mimi nampenda.
Bibi hataumizwa.
Unajua mimi nampenda hata kama miaka 10.
Bibi hata unampenda na mmeliachana miaka 10 imepita.
Unajua bado sasa sijui sasa itakuwaje.
Unampendea nini?
Lakini sasa najua huu gaidi ndio nilikuwa nataka tushike. Lakini bibi ndio atatuonyesha mahali gaidi iko. Juu hii mimi nimemkana, asimte baba tena. Kama tabia ni hivyo, tabia ni hizo, yani
Sasa hata atakuita baba namna gani na tunaenda kuleta kichwa yake?
hata mimi nimekubali.
Eh?
Nimekubali kabisa.
Tunaenda kuleta kichwa yake
Umekubali unataka kichwa yake?
na damu yake kasuku moja.
Mimi nadai kichwa yake siku moja. Haki ya Mungu acha nisike.
Sasa atakuitia wapi baba?
Hakuna, labda mbinguni.
Eh? Ama na wewe unapagawa?
Labda mbinguni. Nani?
Wewe haujui kile unasema.
Hapana. Nasema aje?
Mimi nataka ukisema kitu umaanishe. Kama unataka kichwa yake,
Mimi nataka kichwa ndefu. Huyu mtaka senior, sijui mtaka senior, sijui senior.
wachana na mambo ya sini ya mambo ya mkora.
Hiyo mkora hiyo gaidi hiyo. Hiyo mkora nataka kichwa yake mimi mwenyewe. Na mimi nataka kasuku moja.
Kama unataka kichwa yake na unataka damu yake, hakuna mambo ya kukuita baba tena.
Sawa.
Dozi, mi niko na idea.
Niambie, niambie.
Mi niko na idea.
Niambie dozi.
Unaona, si anatupost kwa mitandao, si anashinda akipostia mafans wake kwa mitandao. Hiyo channel yake tuichukue.
Nani huyo?
Unaona hiyo channel yake?
Ya nani?
Mi najua hizo mambo zote. Hiyo channel yake, hiyo yenye anaenda kuonesha mafans wake mambo, kwanza wadinywe sana mambo.
Ah.
Ah, unaona hiyo channel tuichukue, tuanze na FB.
Hiyo fara hii.
Unaona hiyo channel yake FB, kwanza tuichukue, unaona?
Si ndio?
Asiposikia YouTube pia nichukue, tuone venye mali atawaambia afanye
Hapo vile ataambia mafani.
Hivyo hivyo.
crusade sasa, waite
Vile
Hivyo.
huyu jamaa anatubeba
awahubirie.
Hiyo ni kweli.
akili ndogo sana, si
Hapo
Awahubirie.
ndio?
umeongea.
Semaje, shika
Hapo ni sawa.
Awahubirie kwa kiwanja.
Hapo ni sawa.
iko fiti, si ndio?
Hapo kwa chonjo.
Ndio, awahubirie kwa kiwanja.
Juu
Aende huko kwa kiwanja awaite, afungue ingine aanze
ufara sana.
Ndio.
sasa kusema subscribe subscribe
Ndio, si ndio?
Juu ng'ombe alimalisha ng'ombe. Avocado hata ameimba.
Wewe wachana na hizo, wachana na ng'ombe na nini na maka.
kama mbaya mbaya. Unaona hiyo channel chini,
Kama mbaya mbaya, sasa hiyo ni chano hiyo tu.
Lakini hiyo ng'ombe zangu sema nirudishie. Mimi unajua mimi na huyo jamaa nitamwachia laana. Ndio mimi nitamwachia.
Haumwachii laana. Laana ile sasa kama umesema kichwa yake ichukuliwe, laana itamshika namna gani?
Ai ai ai.
Yeah?
Simwachie pesa.
Atamshika hivyo hivyo, hiyo kichwa yake.
Nitamwachia pesa. Mimi nakwambia
Laana utamshika.
Wacha aende kwa simu akiwa na laana umbwa.
Ni sawa, ni sawa.
wacha aende. Hata kama hata kwa shetani, hata kama ni kwa Mungu, hata
Kaumbwa.
Aende akiwa na
na laana yangu.
Na huyo hawezi enda
laana, akiwa amelaaniwa.
Juu mimi nakulaaniwa kabaya sana.
kwa Mungu huyo.
Kama hata shetani
Juu unafanya mimi nisipate
Huyo enda kwa
akataliwe na shetani na pia Mungu pia.
mashida mingi. Aya, amkatalie, akataliwe wote.
huyo hawezi enda kwa Mungu, ako ni kamuuaji kaumbwa.
Ataenda wapi?
Hawezi kuenda kwa Mungu.
Hawezi enda mbinguni nako.
Lakini huyu kajamaa kangu kwani kamekuaje siku hizi yani?
Huyu naye sasa ni shinda gani?
Achana na yeye alale.
Yeye amelala.
unaona kwanza hiyo FB, hiyo FB saa hii, saa hii hiyo FB saa hii. Alafu nikienda sasa kwa mitambo sasa lapi YouTube niichukue.
Ndio.
Unajua la FB saa hii inaweza ing'oa saa hii venye tunaongea, haikose
Ngoja.
Mitambo ikose yani.
FB haikose, unaona?
Hiyo Karo amenitoka.
Okay. Nani huyo?
Karo amenitoka 10K hiyo club.
Fala wewe unaenda hapa zinashika ufala.
Na niendea doza mimi.
Kwanza hiyo nyumba uache huko umepanguza. Hapa tutalala kama mafala, sawa?
Yaani mi
Enda huko, toka hapa.
ananipea 10K ngapi?
Nasikia Dozive anakwambia FB kwanza tuchukue.
Sema
Saa hii, saa hii ni hack, unaona?
Yule gaidi.
Sisi tukuwa tunaposti vitu zetu, unaona?
Oh, lakini awache kuni.
Yake.
Unajua huyu kijana ana mimi kama ni fara sana. Na mimi kama ni fara sana. Mimi sio fara. Kijana nimemzaa, nimemlea, nimeuza mabuzi yangu yote, makondoo, mabusi, mang'ombe, makuku, kila kitu. Mpaka akuja akaniibia madisi yangu, madisi amenibia yote kwa nyumba, nyumbani kwa sababu.
Toka hapa.
Sasa niliuza mimi, hata ndio ninunua hii makamera yake. Sasa imagine, nilibaki tu na kaburi, kaburi peke yake ndio kalibaki kwangu, kakuzikwa. Juu yote niliuza juu tununue hiyo makamera yake. Na sijui aliendaga wapi, alinunua aliendaga wapi. Kwani kijana alikuwa gaidi? Ai ai ai, hata sijui. Sikuwa najua ako hivyo mimi. Kama ningejua ako hivyo, ai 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 ai, ningenunua ng'ombe tatu nilishe.
Unaona huyo anakula mavitu zinamharibikia, anaanza kutapika hapa ndo zinashuka.
Ndozi, nipe squad ya wasi wawili, wanipe backup. Kama sivyo wazee, mimi siwezi bro, ushanifunza bro.
Enda uchukuliwe na toka hapa, ishia.
Yaani Karo amenitoka 10K.
Abu ishia, abu ishia.
Cheki mzae, idea ingine.
Ni aje?
Unajua mi ukam na maidia, unaona?
Yes.
Na ile mashine yenye alikubaia huko kaosh.
Enyewe ile sikuwa nakumbuka lakini.
Si ni ya pesa. Mbona tufikirie pesa?
Na hiyo kwanza ni ndogo.
Hiyo mashine kwanza tunajua. Hiyo ya greasing.
Nimekumbuka.
Hizo kwanza ni ndogo.
Nimekumbuka ile
Zote, hiyo compressor.
Zote hizo.
compressor, kuna maji, unajua ziko ina mbili. Kuna compressor, kuna aircon, kuna grease gun na kuna water gun.
Hiyo yote inaweza kukama na kama pesa kama ngapi?
Tulinunuaga ile compressor tulinunua 85,000.
Mimi mani budasu niokole kwa hii story, mi sifeel kuongea,
Ile compressor 47,000.
Acha nikuonyeshe hapa, lazima
Ile aircon
sifeel kufanya any.
tukaone.
200,000. Ile aircon 80,000. Kwa hivyo hata ni kitu
Almost 6 7,000 700 700 750,000.
750, 750, 750. Yeah.
Abu Tony acheni kuongea hapa, abu kuja na huko unakuja.
Najua aliacha pale, si iko pale kwa ile couch.
Ah, basi. Basi atajua hajui.
Yenyewe atajua ajui, lakini hata wewe ndio umenikumbusha.
Atajua hajui.
Jamaa, pole sana. Thank you. Umenikumbusha.
Ah, atajua hajui.
Sikuwa najua hiyo maneno. Atajua ajui. Lakini hata kuuza zile hatatosha. Hatatosha yeye.
Wewe sio kutosha.
Hizo nini mnataka kuuza hizo ni zenyu. Hata ni nyinyi mtakula hizo pesa. Mimi kenye nataka mama yangu tu.
Pesa kidogo. Mama yako.
Si mimi ni mama yako.
Si mimi nataka wewe, mimi nataka kichwa ya huyu jamaa.
Wewe na wewe kwani una kichwa yako iko namna gani wewe? Uko sawa?
Mimi nami nataka
Ni kulala unalala ama uko sawa wewe?
nike nawe.
Achana yeye.
Kwani ni wazimu gani huyu naye? Ako shida gani? Ako na shida gani mbe mzee? Mali umegojeka. Kukula.
Unataka chakula?
Hiyo ako sawa.
Te? Mtu
Hiyo ako sawa, acha akae hivyo.
Malala hivyo. Utari watiri. Sasa tutafanyaje sasa? Mimi nataka aje?
Ni hivyo, ni hivyo sasa.
Sasa hiyo tukiuza haitatosha juu.
Ya ni hivyo ushaongea.
Mimi nataka aje kama unasikiza.
Wewe
We Soniko. Unajua ndio Soniko yangu, huyu ndio amenilisha hiyo miezi yote tumekaa bila huyu ndio hiyo ndio Soniko yangu yani.
naelewa.
Ndio tajiri yangu amenilisha, kitu kula ni yeye, ya kunywa ni yeye, hata kama nitaka kunywa kasigara ni yeye. Mimi mtoto kasigara, ananipea kasigara, hajai niachilia. Sasa tufanye namna gani?
Mimi si umeniambia unataka kichwa yako.
Mimi nataka tu kichwa hiyo kajamaa gaidi hapa.
Ni sawa.
Mimi nitatoseka. Nikibukia kichwa yake na kadamu kasuku moja
Jambo la kwanza kwanza atoe mama ya huyu
na bibi yake. Sio mama pia.
na ndugu yake.
Mimi nataka ndugu yako na indo, na sister indo.
Mama bibi yake anasema hata hana haja sana na yeye, lakini na unasikia huyu bibi ya ndugu yake alikuwa na boro.
Na nilikuwa niitwa anko sasa.
Unaona?
Atanisikia tena ati kuna ingine milioni 2 sijui ya nani.
Achana hizo pesa, sina kazi ya pesa mimi.
Wacha pesa hata haina haja kama mama ya mtu.
Mama ya Soniko yangu, ya mdosi yangu na bibi yake.
Kama mama ya mtu ndio kitu ya maana.
Imagine mtu kwani mtu mbaya aje? Anachukua mama na bibi ya mtu, kwani yeye ni wazimu ama ni nini hiyo? Na sasa gaidi ile ai ile gaidi.
Magaidi mbaya hii.
Na kalienda wapi hiyo kadevi?
Sijui kwenye kalienda, nimekatafuta kwake, nimekatafuta wapi?
Nasikia tu ako Kenya. Lakini hiyo mama yake unajua
Lakini katapatikana nani?
Kaoni,
sikwambia mama yake anambia anakuja kila mwezi kulipa.
Katapatikana bado.
akapatikani.
Katapatikana.
Ai kwani
Kwanza tukipata mama yake.
Na makara wake wote tuwasafirishe
tamata yako tu, mimi najua mahali yako.
Tukipata huyu mama yake,
Mimi najua mahali yako.
mimi nakwambia atajitokeza kama panya
vizuri.
Najua lazima akuja alipe, nasikia kila mwezi lazima kwa mama yake alipe kodi ya nyumba na shopping.
akisikia harufu ya nini? Akisikia harufu ya nyama.
Kila mwezi lazima aende kulipa nyumba mahali mamake anaishi na shopping. Nasikia kanakuja na gari lingine.
Na wewe nakulipia.
Mimi hata simu yangu ashikagi.
Haya.
Tangu wakati ule alienda Mombasa.
Achukui simu yako.
Tangu wakati alienda Mombasa ile kama mwezi 3 imeisha, sasa mwezi kama 3 mwezi 4 hivi. Hata simu yangu ikipiga kwake aingiangi. Yaani kuna wakati alifanya simu yangu, yani nikimpigia, unajua simu nikipiga kwake
Yeye
Aliwachana,
aliweka blacklist.
alikuusali,
alikuweka blacklist.
Aingiangi simu yangu.
na si ujaribu kuongea ama hata mama yake hamuongeagi.
Mama yake.
Alimweka blacklist, aliweka mzae blacklist.
Hata yeye ukimpigia anafanya namna gani?
Hata wewe Blacklist.
Hata yeye mama yake hawezi mshikia.
Lakini unajua mahali anaishi.
Mimi najua.
Basi sasa.
Ni hapa na kutoka hapa.
Kama unajua mahali anaishi, kama unajua mahali anaishi
Mimi najua mahali naishi. Nikiwa takimbia simu, simu ni hii. Unajua kuna wakati nilifanya hivi juzi, wakati kama mwezi mmoja imeisha, kachukua simu nyingine ya mzee kama wewe.
Blackie atakupea watu mawaidha.
Nikapiga simu nyingine. Yaani sauti
na si wewe kama uko na namba yake, hiyo namba yake
Nataka utumie huo fala hizo mavida.
iko off word.
tuna hiyo namba yake utanipatia, tunaweza kumtrack nayo na tujue mahali hapo.
Nitume.
One exactly.
Umtumie zote.
Hata si bali, si bali.
Si hata tumwekeeke.
Tunaweza kumtrace na hiyo simu yake.
Si ndio hiyo. Juu namba iko off word. Iko off word.
Basi sasa hiyo ni sawa.
Hata ako na namba mbili. Siko iko off word?
Haya.
Siko off word.
Basi sasa.
Yes.
Okay.
Yes.
Ako na namba 2.
Siko off word. Unajua hata yeye ni mkora pia, ni kama kijana, ni kama ile kijana yake.
Kwa hivyo wanajua vile wanafanya.
Si wanafanyaga hivyo wakiwa na hiyo kijana yake. Mimi kama ningejua hii kijana yangu ako hivyo, mimi ningesaa nipeleke nguruwe ya kule.
Lakini kijana yako ndio anacholea mama yake vile watafanya.
Si ndio ndio anamuonyesha, unajua mama hakuwa na ukora. Huyu kijana anafanya kuja kujajaruka hapa akaniambia ati niuze ng'ombe, niuze shamba, tununue studio, tununue sijui kamera. Akaambia mama yake sasa baba amekuwa mjinga. Nimemdanganya tumeuza shamba. Tumemdanganya tumeuza madisi, nduma. Kila kitu tumeuza kwa hiyo shamba. Mpaka kuku tumeuza, hakuna kitu iko kwa hiyo shamba. Kwa hivyo mamake akamjajarusa. Akamwambia wacha tufanye hivi.
Okay.
Sasa baba tumuhepe tubaki na wewe.
Mwepe.
Juu wewe sijui anaitwa senior gani?
Sijui ni Senior David,
Wewe wachana na mambo ya
Sijui senior sijui
sijui
senior nini na ni mkora.
gani. Sasa mkora gaidi ni gaidi, si mkora ni gaidi.
Volcano hapo.
Sasa na mamake wako na yeye sasa huko. Sasa wakaniacha kwa rulie.
Haya.
Sasa mimi niko tu hapa kama chokora, hata kukula ni shida. Hata kipiga huyo mama simu, huyo bibi yangu simu achukuangi. Kipiga huyo senior, huyo mza senior sijui senior nani, Muigai huyu senior Dave.
Achukui.
Simu achukue, sasa akichukua anachukua, akiasikia ni mimi, unajua sauti na anajua sauti. Halo, si anajua sauti yangu.
Anakata.
Nasikia you busy.
Anakata.
Sasa utafanyaje? Mimi niko poa tu, nisubiri Mungu nisaidie. Sasa utafanya.
Nishakusaidia mtu wangu, sijali. Nishakusaidia, achana nao.
Lakini mimi nimemwachia laana. Kama nitampata hata kama atakufa hiyo kichwa yake itakuja. Ai.
Akufe.
Lakini sasa nimesikia baya sana.
Ushaachiwa laana umbua hii.
Nako wapi?
Tunamwongelesha kwa kamera, atatumiwa hiyo video.
Mali huko wewe David Muigai Kimani. Mimi naitwa Kimani. Mimi naitwa Kimani. Yeye anaitagwa David Muigai Kimani ni mimi.
Kimani.
Mimi ndio babake Kimani.
Kimanogo.
Au Kimanogo. Hapana, sio Kimanogo. Lakini mahali yako kwambia, kama unanisikia wewe, kama unanisikia Muigai Kimani, David Muigai, mimi nimemwachia laana.
Ndio wazimu.
Sasa nikufe wewe utakuwa maskini mbaya sana.
Hivyo.
Juu umenitesa ya kutesa, ya kutosha juu wewe.
Umemwachia nini? Hakuna maskini.
Oh.
Akufe na huko kasia.
Hapana, akufe na umaskini juu kama anatesa babake namna hiyo sasa, hiyo ni mbaya sana. Yaani hata vile nampigia achukua simu yangu. Lakini mamake anamchukulia, anacheka baya sana. Nasikia hata kila mwezi atasema aende kwa kulipa ile kodi ya rent na shopping ya mamake.
Na mama yake.
Lakini kwangu hata simuonangi mimi. Hata kuna siku nilionaka wakati last year but one. Sijui kama ni yeye niliona kuna kali alikuwa nako.
Ndozi, wachana.
Kuna kali alikuwa nako last year.
Vijana inangu wamenikujia 10.
Mzee tunaongeaga, unajua wazee wanaongea.
Ndozi kuja twende. Kuja
Ngojea na
Unajua wazee wanaongea.
yani wameenda mpaka na pesa yangu. Karo hataki kunipea pesa yangu.
Wazee wanaongea.
Nilikuwa nimenunua kuma na
wacha
Ni nini?
hataki kunipea.
Nini?
nimalize story yenye niko nayo hapa alafu nikuje.
Nini baya kidogo?
Hapana.
Hebu niongee kidogo.
Wewe nitokea hapa ama nikutoa pesa hii.
Sitaongea mwaka. Hapana, sitaongea mwaka.
Yaani mrembo Ndozi kuja.
Ngoja, hapana.
Vijana wamekuja 10 pale
Ah, we gojea
Hapana.
nimewaambia Ndozi.
nimalize. Gojea nimalize story niko nayo after ni.
Ngoja niseme. Ngoja niseme kidogo tu, kidogo tu.
Abu
Kujeni, kujeni man,
One
enda
kujeni man.
minute,
hivi huko.
Vijana yani wamekula pesa yangu.
one minute, one minute, one minute. Hapana, one minute.
Abu enda huko kwa nimalize story niko nayo.
Kuna
Kuja, kujeni, kuja tuongee.
Abu kaa chini.
siku alikuja, nisikia, kwa siku nisikia alikuja last year but one. Ilikuwa last year but one. Ilikuwa 2020, 2023. Mimi wakati walikujaga, alikuwa na kagari kingine, alikuwa kagire, kalikuwa ka smart, kama smart, ka smart car. Hizi my car.
Sikia siku hizi atenua kagari kengine ka red. Mimi sijai kuona. Lakini wakati huo alikuwa na kagari kengine kagire. Yaani nikaambiwa na jamaa fulani hapo ati nimeona kijana yako mahali anakunywa pombe. Hapo kwa senta yetu huko Kisagi sasa. Nikaenda nikaona kaka.
Angari.
Nini wewe?
Huyu naye ni nini anataka kuvunja mtu?
Ni nini bwana?
Wewe acha yeye.
Wewe
Hizi miwa.
Abu acha yeye.
mguu ya mtu unaona ni miwa wewe, huyu naye wazimu gani hii?
Sana yeye.
Ati miwa. Alewe. Karibu alikuja bwana.
Ati anataka kuvunja miwa
Bwana.
Sana yeye.
na ni mguu ya mtu.
Imagine, nafanya niko na sita mingi. Sasa nikasikia ati ule kijana atanakunywa kwa ile kilabu. Nikaambiwa mzuri na jamaa.
So kana kunywa kana venye kajifanyia kamodhingi.
Unajua sio kunywa, kanajifanyia kana kunywa lakini akunywangi ni kununulia watu. Unajua ni kadosi fulani, ni kamudosi fulani.
Aya.
Unajua kama sasa Kisagi ndio kapewa heshima.
Eh.
Yaani kajifanya ni kadosi fulani.
Mhm.
Nikaambiwa kale ka kijana yako kanakunywa ile gari iko pale ndiye ako naye. Mimi nikaenda pole pole.
Aya.
Juu sasa hiyo sina kitu, hata nilikuwa na kiatu, nilikuwa na slippers. Juu ni wakati wa Desemba. Mimi sikuwa na kiatu. Juu nimetoka kwa saba, nimelima, sipati kitu kwa saba, niko na njaa. Nilikuwa tarehe 27 ninakumbukaga.
So ananunulia watu na yeye anakuwa tandaa.
Mimi niko kwa saba tu, sijakula hata, nimekula tu maharagwe hapo hiyo ndoma. Sasa kwenda pale nikaona yenyewe gari ndio hii. Hapa kwa, yani mbele ya kilabu. Simekaingia kwa kilabu. Ndio nimeo gari akona gari ile ile kwa pale. Kwa hiyo kilabu nikaingia. Unajua ukiingia kwa kilabu sio lazima uone watu wote.
Hata huko gari nikikashika nitakatakata tena tu.
Unajua pale ndani unaona stima. Kuna unajua kumejaa.
Na nitakashika na kakatakata.
Kuna watu wengi wako hapa hapa.
Sasa hiyo mtu akapata nitakachoma kaumbwa.
Kuingia nikaenda kwa counter. Kumbe ameniona. Kuangalia hivi kwa hiyo kilabu. Ashatoka amechukua gari na akatoroka.
Ameenda.
Si ameenda, si ameniona.
Hiyo gari nikikushikia, nikishika hiyo gari
Hawezi hukumpata
Mimi sikumpata, lakini alikuwa hapa na amelipa bila akili ngapi?
utaitana. Nitaikatakata na adabu. Wacha hivyo uliipata ikiwa nini?
3,500. Amelipa na simu, lakini mimi sikumuona.
Hiyo naikatakata, nitaiuza kaa chunde.
Yaani wakati niingia kwa ile counter akauza kijana fulani alikuwa hapa Ndio yeye amelipa hii pesa.
Wajui ji. Nitaiuza kaa chunde.
ya nani, akalipia wewe ama nani?
Sio yeye alikuja na yeye. Wakati aliniona, wakati mimi kwa hiyo kilabu, juu mimi ni maskini, akalipa ile pesa haraka haraka na akapotea na gari yake.
Oh, wale watu akatoroka, akapotea. Huyu ni mkora Mungu.
Mimi akaniacha bila kitu, hata sikuwa na kitu.
Jinga wazi
Mimi nataka tu anipe tu shilingi 200 nikule hata kadheri hapo.
badilishe.
Hata nikule kadheri ya 50 ama nibaki na 100.
So anajua kusaidia watu na hajui kusaidia baba yake.
Nikule. Sasa mimi nikashindwa, sasa kijana yangu ni saa ya nini?
Huyu kweli, huyu ni kijana gani sasa huyu?
Wewe ni umbwa.
Nikaidi baya sana.
Eh?
Kama ningejua